Baada ya Baba Levo kutangaza kwamba bana Lavalava hatuko naye tena pale kwenye WCB, sasa ikabidi watu tuanze kuchimba bana, kwa nini ama kilitokea nini mpaka dogo aweze kuachiwa bila sababu zozote zile za msingi, na watu wa karibu wakaweza kutupatia taarifa ambazo ni za ndani kabisa kabisa. Yani inaonyesha dogo alikuwa anapitia wakati mgumu kweli kweli akiwa pale WCB kwa sababu hakuwa na support ambayo anaipata ya aina yoyote, na ndio maana siku ya juzi nikakwambia kabisa kijana akitoa ngoma Diamond naye huwaga anampandishia, yani hamzingatii kama msanii wake ambaye ameonyesha nguvu kubwa, ameonyesha support kubwa, siku zote amekuwa akifanya kitu kama anamkomoa vile kijana wake, kitu ambacho watu wakaanza kujiuliza, yani inawezekana vipi kijana mdogo kama huyu anapandikiziwa ngoma na nguli wa mziki wa Bongo Flava ambaye ni Diamond Platnumz, kitu ambacho kikawacha watu mdomo wazi na kusema kwamba inawezekana kijana bana anaonewa ama kuna vitu ambavyo viko chini ya kapeti. Baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba yule msanii ni wa Ricardo Momo, kwa hiyo inatumika tu kama lebo, kama sehemu tu ya kurepresent kile kitu ambacho wao wenyewe wanataka kukiwasilisha, kwa sababu lebo ni kubwa na kwa sababu msanii ni wa Ricardo Momo na Ricardo Momo ni rafiki ama ni kaka wa Diamond Platnumz, kwa hiyo anatumia mgongo wa lebo kama sehemu ya yeye kuweza kuwasilisha zile content zake. Lakini siku ya jana mpaka tumekuja kuchunguza, tukaja kugundua kijana amefukuzwa kabisa pale WCB. Yaani kwanza alikuwa hawamtaki kwa sababu anaona wanatumia nguvu kubwa kuweza kumpromote alafu hakuna kitu cha maana ambacho anakifanya. Lakini mimi nataka nikuulize, je, wewe unadhani Lavalava hana talent kubwa kama ambayo wao vile ambavyo wanasema? Bado Lavalava hajaongea kitu chochote kile mpaka hivi sasa, na mimi sitaki kuamini hii kitu ni kiki, kwa sababu Baba Levo ndiye ambaye alikuwa ameanzisha mjadala wa Mbosso Khan, Mbosso Mshedede. Safari hii tena amekuja na mjadala mwingine ambao ni huu huu ambao ni wa Lavalava kuweza kuondoka WCB. Inawezekana kuna panga zito ambalo linapita pale WCB na watu wana target zao ambazo wanataka kuzifanya. Inawezekana kuna usajili mpya unataka kufanyika na Lavalava anatajwa kuwa sio mwandishi mzuri sana, kwa sababu kuna jamaa mmoja aliye kudai kabisa kama anamwandikia jamaa. Alikuwa anamwandikia zile ngoma zote za zamani ambazo zimetufanya tukiweza kumtambua Lavalava, zile bora tuachane na magoma magoma mengine, lakini baadaye ilipokuja kuonekana kuna mtafaruku kwenye habari ya malipo, jamaa akaona siwezi nikakuandikia tena. Kwa hiyo pale ndo tukaanza kutengeneza changamoto ya Lavalava, kumpata Lavalava ambaye tulikuwa tumemsikia yule mwanzoni na kuja kuwa na Lavalava mwingine ambaye sasa hivi anatuimbia Tajiri. Of course Tajiri ni moja ya ngoma ambayo ni kali na hata ukisikiliza unasema wow, jamaa ana talent na kipaji kipo kikubwa. Kweli kwa imemhangaisha sana mpaka baadaye ST47 akaweza kuingilia kati na kuweza kumsaidia kwenye uandishi ili ngoma iweze kwenda bora na iweze kutoka na kitu ambacho kitakuwa ni kizuri na kitamfaidisha kila shabiki ambaye atakuwa anasikiliza muziki. Na kweli tunaweza kuona bado sana ikaja ikawa ni bora sana, tukaja kuona Tajiri pia ikafanya vizuri, lakini Diamond kuweza kumpandikizia ngoma kijana inakuwa ni kama mzigo. Na nadhani hata sasa hivi inapokuja imada ya kwamba kijana alikuwa anataka kufukuzwa tangia muda, nadhani tunapata picha kamili ya kwamba ndio maana Diamond alikuwa anampandishia ngoma kila siku ili dogo asiweze kwenda juu, asiweze kupanda. Tuendelee kuwa karibu kwa sababu hii updates itakuwa inakuja kila siku kuhusu mustakabali wa Lavalava na lebo ya WCB. Kijana lakini mpaka hivi sasa ni kwamba amefukuzwa na hatakiwi kuonekana. Yaani kama ingekuwa ni mtoto basi hata viboko basi wangemchapa ili kuhakikisha anafuata sheria zile ambazo lebo imeweza kuzisema. Mimi naitwa Dr. Mateka, bye bye.